Wanawasikiliza wanachama wao kwamba mechi kucheza itakuwa ni ngumu.
Iliyogoma sio Yanga. Nisikilize.
Iliyogoma?
Iliyogoma kucheza dabi sio Yanga. Ila mashabiki wa Yanga ambao hajasoma ndio waliogoma. Waliogoma dabi ni mashabiki wa Yanga ambao wana mapungufu ya akili kichwani.
Waliogoma dabi?
Sio Yanga. Wewe ulimsikia engineer akasema hatucheze? Ulimsikia? Wewe ulimsikia hadi kama anamwambia hatucheze? Ulimsikia? Engineer anakuambia tunakaa tunatetea maslahi ya Yanga. Ili maslahi ya Yanga Simba icheze dabi apate pointi 3. Wewe ushawahi kuona Yanga anatangaza ubingwa anachukua pointi 3 za mezani? Wewe ushawahi kuona? Wewe unajua engineer akaambiwa nini? Kwa akili yako engineer ataikatalia serikali isicheze dabi. Kwa akili yako wewe.
Mpira uingiliwe na serikali.
Mashabiki wa Yanga sio soma ndio waliogoma kwa sababu.
Mpira uingiliwe na serikali Mandala.
Nisikilize.
Serikali haihusiki.
Tanzania sisi, Tanzania. Ili itwe Tanzania kuna Simba na Yanga. Unaelewa vizuri?
Sahi.
Sisi ili tuitwe Tanzania kuna Simba na nani? Na Yanga. Na Tanzania sisi tumetawaliwa na amani na upendo kwenye nchi yetu. Hivi vilabu vya Simba na Yanga miaka yote nenda rudi, hakuna klabu kinachofuata sheria wala kanuni. Nisikilize.
Hebu rudia kauli yako.
Hivi vilabu vya Simba na Yanga miaka yote nenda rudi, hakuna klabu kinachofuata sheria wala kanuni. Na ndio maana ukimsikiliza Mangungu kasema kuna kanuni zaidi ya 54, kwa nini ang'ang'anie kanuni moja?
Ukiwa na maana gani?
Hivi ulimuelewa anamaanisha nini? Kuna kanuni ngapi Yanga anazikanyaga? Wewe unajua kanuni ngapi Yanga anazikanyaga?
Tuambie wewe.
Kuna sheria ngapi Yanga anazikanyaga?
Tuambie wewe Mandala.
Hivi unajua wewe?
Tuambie wewe Mandala.
Nilishai kuongea hili swala, tabidi nirudie kwa manufaa ya nchi na kwa manufaa ya Tanzania na kwa manufaa ya mashabiki wa Yanga ambao hawajasoma, hawana elimu na wakimbizi. Maana mashabiki wa Yanga makimbizi, hawana ndui, hawana namba za NIDA, hawana vitambulisho vya kula, ni wakimbizi, na ndio maana washazoea nchi zao vita. Ndio maana serikali ikiwa inahutubia na tafuta amani solution, oh hapo nje hatuchezi kwa sababu ni wakimbizi.
Twende tupe hizo data unazosema.
Ni sasa kabla ya data lazima nchi ijue. Kuanzia leo naomba nini kitengo cha uhamiaji kifuatilie shabiki wote wa Yanga waliovaa jezi ya Yanga. Tuna wasiwasi na mashabiki wa Yanga ni wakimbizi, sio Tanzania. Ni watu wasiotaka amani ya nchi.
Kwa sababu wamegomea data.
Nisikilize, unapongelea nchi ya Tanzania unaongelea Simba na Yanga. Unapongelea nchi ya Tanzania unaongelea dabi ya Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na Simba Sports Club. Nirudi nyuma kidogo. Kuna dabi iligairishwa mwaka 2021, unaikumbuka?
Of course naikumbuka vizuri.
Marefari na malesimeni walikuwepo uwanjani, kiasilimia kubwa Simba atakuwa pewe pointi 3. Uongo kweli?
Sahihi.
Kweli uongo? Waandishi.
Wewe chambua.
Jibu, sio nichambue, tuache hapo unafiki. Hapa tulikuwa tuache unafiki pembeni.
Haya, watatujibu kwenye message hapo chini.
Simba ilienda ilipeleka timu uwanjani, ilikuwepo marefari na malezimeni walikuwepo.
Sawa.
Kikanuni za kimpira Simba atakuwa pewe pointi 3.
Watatusaidia kwenye comment hapo.
Mechi iligairishwa, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Na tarehe kapangwa, unakumbuka?
Hilo tunakumbuka.
Ulisikia shabiki wa Simba anasema hatucheze? Ulisikia?
2021.
Unajua, nauliza swali hata kunipoteza. Ulisikia shabiki wa Simba anasema hatuchezi? Ulisikia 2021? Jibu, mnakuwa waandishi ndio shidani, waandishi si machawa nyinyi.
Ngoja Mandala.
Ulisikia mashabiki wa Simba anasema hatuchezi?
Tutasaidiwa kwenye comment hapo chini.
Sio tusaidiwe.
Kwenye comment hapo chini.
Elewesha dunia elewe mwandishi. Usiseme wao ulikuwepo Tanzania hapa. Nimeuliza swali 2021 mechi iligairishwa na Simba ilikuwa na haki ya kupewa pointi 3 kwa sababu marefa na malezimeno alikuwepo. Hiyo Yanga anadai pointi 3 kikanuni za kimpira. Na ndio maana Takasi alivyoenda mechi faili lao limetupwa. Faili la Yanga halina fact yoyote kwa nisikilize, wameenda kafu.
Walilalamikia zaidi nini? Walilalamikia nini?
Wanadai pointi 3 tumeonewa.
Walilalamikia nini?
Wakaambia okay sawa, tunaomba proposal ya bodi ya ligi yenu tuone. Walikuwa nayo?
Yanga walilalamikia nini?
Jibu swali. Walikuwa nayo na taarifa kama Yanga walikuwa nayo.
Mimi sikumbuki.
Ukumbuki bwana, kwani Yanga alivyoenda uwanjani marefari walikuwepo?
Tuambie wewe.
Huyo huyo anatumika.
Tuambie wewe.
Marefari walikuwepo?
Tuambie wewe.
Nijibu wewe.
Marefari hawakuwepo.
Mimi
Walifari alikuwepo hajakuwepo? Makamesa alikuwepo hajakuwepo? Hajakuwepo. Tafsiri sahihi mechi ilikuwepo hakuna. Lakini mechi ya 2021 marefari walikuwepo, Makamesa walikuwepo, Malezimeni walikuwepo. Simba imegairishwa mechi kitafsiri za kimpira, Simba atakuwa apewe pointi 3. Simba alipewa pointi 3? Hakupewa. Kama hakupewa, ulisikia shabiki wa Simba anasema tucheze. Tarehe ikapangwa na dabi ikachezwa kwa sababu mashabiki wa Simba ni wa Tanzania, tumezaliwa Tanzania, tushazoea amani, tunajua kuna vitu kwa vifuate nini? Busara. Hawa mashabiki wa Yanga unaona kina Kidevu, sijui kina nani, Kizinga sijui nani, sio wa Tanzania. Yule Mandevu Mkongo kavuka mpaka.
Unamzungumzia Uchebe.
apite hapa tumuone basi.
Uchebe yule ni Mkongo ana ndui, atiguzwa ndui ana Kizinga, asije.
Bana Uchebe pita bana watuone.
Mmeshaongea kaondoka, asije. Nilisema ya mambo.
Apite mgongoni.
Kila mtu anaongea fakti zake. Kama inamuuma atafute media aongee huko.
Yule Mchebe Mkongo kavuka mpaka kaja Tanzania, Kizinga Mburundi kavuka mpaka kaja Tanzania, Godi Yanga yule Masai si kabila gani
Mwalimu Yanga,
Mbona naomba tumuone kidogo Uchebe.
kavuka kaja Tanzania. Nisikilize, mna. No. Wao wanatumika. Wanatumika.
Sawa, tuende bwana Mandala.
Basi tulia nisikilize. Kwa hiyo wao wote unaoona sio wa Tanzania, ni wakimbizi washazoea nchi zao vita. Mashabiki wa Yanga asilimia 89.9 sio wa Tanzania, wakimbizi wameshazoea nchi zao vita.
Mandala, dabi ipo hakuna?
Tulia.
Dabi ipo hakuna?
Tulia kwanza, ngoja. Kwa nini nasema amezoea vita? Wewe unajua kwa nini mawaziri wameenda pale? Unajua sababu ni nini?
Hatujui.
waziri wapi unazungumzia?
Ajenda waziri kwenye kikao pale, waziri wa michezo.
Aenda waziri ndio.
Naibu waziri wa michezo alienda hajaenda? Waziri wa habari alienda hajaenda? Tafsiri yako unajua ni nini?
Maana yake ni nini?
Kwa sababu Yanga ina makosa, Simba ina makosa. Nisikilize tafsiri. Bodi ya ligi ina makosa, TFF ina makosa. Tunatafuta solution kwa sababu nchi yetu imejaa na amani, tupate solution, dabi ifanye nini? Ichezwe. Si ndio? Kwa sababu nchi yetu imejaa na nini? Na amani. Imeita solution ipatikane, dabi ifanye nini? Ichezwe. Wao mashabiki wa Yanga kwa wakimbizi wameenda nje na mabango yao, hatuchezi kwa sababu nchi zao chanzo ya nini? Vita.
Na Engineer Hersi
Sikiliza, nisikilize. Naiomba serikali, naomba na sekta ya uhamiaji, mashabiki wa Yanga wachunguzwe wote kwanza, hawana ndui, hawana namba za NIDA, hawana vitambulisho vya kupiga kura. Hata juzi kwenye kupiga kura hajaenda kujiandikisha kwa sababu sio wa Tanzania.
Geuka na huku kuangalia basi.
Lazima asikie, nchi ijue. Mashabiki wa Yanga wengi ni wakimbizi, wavamizi wamezuia nchi za kwao huko vita, wanataka tuletee sisi vita na mshindwe katika jina la Yesu. Tunaenda kufanyia maombi kwa kuhani Musa. Nchi yetu sio haijazoea vita hii. Hii nchi ya amani. Serikali inataka solution, dabi ichezwe. Taka nisikilize. Taka wasitake, dabi itachezwa. Wakubali wasikubali, dabi itachezwa. Aliyokataa dabi sio uongozi wa Yanga na wala sio Yanga. Wachezaji wa Yanga wanataka dabi ichezwe, viongozi wa Yanga wanataka wachezaji wacheze, ila wakimbizi wa Yanga ndio wataki chaji.
kwa nini Engineer Hersi alitoa kauli na kusema kwamba msimamo wao ulikuwa ni ule ule?
Upi?
Alex Ngai
Wewe ulishawahi kumsikia engineer anasemaje? Usimezeshe maneno engineer. Ulishawahi kumsikia anasema hatucheze? Jibu.
Wewe rafiki yake na engineer tunakujua.
Jibu swali rafiki yake. Nitafutie clip inaonyesha engineer anasema asicheze dabi.
Leo alizungumza
Kasema hivi engineer, nipo kwa ajili ya maslahi ya wanachama wa Yanga, sio wakimbizi.
Alikuwa anamaanisha nini?
Sio wakimbizi.
Alikuwa anamaanisha nini?
Pale kuna different, two different.
yupo kwa
Kuna wakimbizi afu kuna wanachama wa Yanga.
Ongea kauli yake.
wenye maslahi ni wapi?
Hao wanaosema hatuchezi ni wakimbizi. Wanya Yanga wenyewe wanataka dabi ichezwe. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya maslahi ya wana Yanga ambao wanataka dabi ichezwe, sio kwa wakimbizi kina Kizinga, sio wakimbizi kina Godi Yanga, sio mkimbizi Mwalimu Yanga, wale watu wakimbizi.
Engineer Hersi ni kama ameungana nao
No, Mwalimu Engineer kaungana na wanachama wa Yanga wanaojitambua, wanaojua sheria na nchi, haki za nchi yetu.
kama nani hawa?
Na ndio maana akasema nipo kwa ajili ya maslahi ya wana Yanga. Kwa hiyo dabi itachezwa. Nisikilize. Hii kauli shikeni. Dabi itachezwa na wakimbizi watafute sura zao pa kuziweka. Alafu sisi tukienda taifa hatuendi kuimba, hatuchezi, tunaenda taifa kuishangilia timu yetu inacheza Al Masry.
Mandala, kukumbushana sio mbaya, kukumbushana sio mbaya. Kwani kiini hasa cha huu mgogoro mpaka leo waziri mwenye zamana kaamua kuwaita viongozi wa TFF, bodi ya ligi, viongozi wa Simba na Yanga? Kwa kutukumbusha tu sio mbaya na anayetutazama. Kiini hasa cha huu mgogoro ni nini?
Narudia tena, kanuni za mpira zipo zaidi ya 54. Na hizo kanuni za mpira wanaongoza kuzivunja Simba na Yanga. Nakuuliza swali rahisi. Ulishawahi kuiona Yanga au Simba inacheza saa 8? Ulishawahi kuona?
Ndo majibu na
Jibu, no. Acha hapa siasa. Umeuliza Masamba na mimi unijibu. Ulishawahi kuiona Simba au Yanga inacheza saa 8?
sawa,
Acha kutumika. Umetaka tuongee fact. Ulishawahi kuona Simba Yanga anacheza saa 8?
sijawahi kuiona.
Kwa nini zisicheze?
Sijui.
Na Mungu, kwa nini zisicheze? Moja ya uvunjifu wa kanuni wanazikanyaga. Kwa hiyo wavunjifu wakubwa wa amani Tanzania wa kanuni Simba na Yanga. Na kuuliza swali lingine rahisi. Sijui labda ulikuwa mdogo. 2017 unakumbuka? Simba anachukua, Yanga anachukua ubingwa, unakumbuka? Ukumbuke Kagera Sugar alimchezesha mchezaji ana kadi tatu za njano. Kisheria atakuwa Kagera apokonye point apewe Simba Sports Club. Uongo kweli? Jibu, nyinyi watu wa mpira. Timu kachezesha mchezaji kadi tatu za njano kwa fanyaje? Ipokonywa pointi 3. Kagera kweli kapokonywa pointi 3. Nisikilize vizuri. Bodi ya ligi ikaona Simba inachukua ubingwa, wakakanyaga kanuni na sheria, wakampokonya tena Simba point, wakamrudishia Kagera, Kagera akachukua nini? Ubingwa. Kukanyaga hiyo nini? Hiyo Yanga hiyo.
2000 ngapi hiyo?
2017. Narudia tena nyingine, narudia tena nyingine. Kitaalamu, tunarudi kitaalamu.
Ongea.
Mwekezaji anatakiwa awe mwanachama wa timu fulani. Mfano Mo Dewji, Mo Dewji ni mwanachama wa Simba Sports Club, si ndio?
Kwa hiyo Mo kikanuni hatakiwi kudhamini vilabu vingine vinavyoshiriki ligi moja, kwa sababu ni nini? Ni mwekezaji afu ni mwanachama. Ndo Haribu JSM. Haribu JSM sio mwanachama wa Yanga. Jibu, hana kadi ya wanachama wa Yanga. Achani siasa, kadi anayo.
Kujibu.
Na akisema anasema Yanga bingwa, huyo anasema Yanga bingwa anadhamini na timu nyingine za ligi kuu. Unajua anaashiria nini?
Kanuni inakataa hivyo.
Kanuni inakataa kwa sababu kuepusha sheria, yani kuepusha upangaji wa nini wa matokeo, kwa sababu huwezi kuwa mimi mfano kama mimi si Simba, si shabiki wa Simba, alafu mimi ni bilionea sasa Simba, alafu nidhamini na vilabu vingine, siwezi kupanga matokeo.
Sasa kama kanuni inakataa, mbona wameachwa?
Na ndio maana nimekwambia, ndio maana hata ukimsikiliza rais wa mpira alikwambia nyinyi mpo sawa, kwa sababu anajua hao Yanga wenyewe wanabebwa na wanakanyaga hizo kanuni. Kwa hiyo Yanga wanapigia kanuni moja wakati wao wana kanuni 11 wamezikanyaga. Which is which, yani which is which? Who? Kitaalamu hiyo who?
Unaongea kizungu.
Kizungu, do you understand English? I want to speak English right now. Hiyo kitaalamu.
Mandala, shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru.